Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastarshiduhu wa nastahdihi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu. Lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumitu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa safiyuhu wa khaliluhu. Ashhadu annahu adda al-amana wa ballagha ar-risala wa nasaha al-umma wa maha adh-dhulma wa kashafa Allahu bihi al-ghumma wa jahada fillahi haqqa jihadihi hatta atahu al-yaqin. Wa salawatullahi wa salamuhu alayhi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Amma ba'd, yaqulu Allahu maulana jalla wa ala fi muhkami kitabihi al-aziz al-hakim, Muhammadur Rasulullah walladhina ma'ahu ashidda'u 'alal kuffari ruhama'u bainahum tarahum ruk'an sujadan yabtaghuna fadlan min Allahi wa ridwana simahum fi wujuhihim min athari sujud dhalika mathaluhum fi at-taurah wa mathaluhum fil injil kazar'in akhraja shat'ahu fa'azarahu fastaghlaza fastawa ala suqi yu'jibu az-zurra'a liyaghidha bihimul kuffar wa'ada Allahu alladhina amanu wa 'amilu salihati minhum maghfiratan wa ajran 'azima. Amma ba'd, ndugu zangu katika imani, mnajua hapa duniani sikuwepo kwa takriban miaka 9, ingawaje akhera nilikuwa sijafika. Kwa hivyo kwa mapungufu yoyote mtakayoyaona mtanichukulia na kuniwia radhi. Nimepewa mada nizungumze nanyi kama ilivyotambulishwa hapa, lakini kwa tabia yangu huwa ni mkusanyaji wa vitu vingi na nikaongea taratibu, kupenda kile ninachoongea kiwe kimefahamika. Kwa hiyo tujitahidi kuwa pamoja. Napenda hichi ambacho nitakiwa kuwasilisha hivi sasa. Namuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala ajalie kifahamike na kiende kwenye lile lengo ambalo limekusudiwa. Tuko katika mwezi ambao kwa mujibu wa tarikh tunaambiwa ndio alizaliwa mtume wetu sallallahu alaihi wasallam, na tunakumbusha baadhi ya mambo yake muhimu katika history ya kuwepo kwake hapa duniani mpaka baada ya kuondoka kwake. Kwa kuanzia, si vibaya tukapitia aya ya pili ya Suratu Taghabun. Aya hiyo inasema, huwa alladhi khalaqakum faminkum kafirun wa minkum mu'min wallahu bima ta'maluna basir. Tafsiri yake, yeye Allah kwenye aya ya kwanza ndo kajinadi, Aya ya pili ndo ikatoa ufafanuzi. Yeye Allah ndiye aliyekuumbeni nyinyi binadamu, ni viumbe kama viumbe wengine. Kuwepo kwenu hapa hamjaja wenyewe, mmeletwa na yeye anayedai mumwabudie peke yake bila ya kumshirikisha, ndo aliyekuumbeni. Lakini baada ya kuumbwa mkakamilishiwa umbo, mkajazwa neema mlizojazwa, mkapewa na vipaji mlivyopewa, mmekuwa mko makundi mawili tofauti. Faminkum kafirun, kati yenu binadamu wako wanaomkana muumba wao, wanakatisha muamala naye, hawamtambui, wanamchukia. Kati yenu faminkum, kati yenu kafirun, hupatikana wanaokataa, wanaokana. Wa minkum mu'minun, na kati yenu wanapatikana wanaoamini. Maana kukubali na kukataa, kuamini na kukufuru. Kwa hiyo binadamu kwa mujibu wa wingi wetu tuliokuwa nao tumegawanyika makundi mawili. Kuna kundi la waumini, Allah atujalie sisi tuwe ni miongoni mwa hao, na kuna kundi la makafiri, watu ambao hawakubaliani na muongozo wa Muumba. Aya imemalizia kwa kusema wallahu bima ta'maluna basir. Allah huyo aliyekuumbeni akakuwekeni hapa duniani, akakupeni uhuru na mna khiari kwa ajili ya kukufanyieni mtihani. Sasa uhuru na khiari yenu vyovyote mtakavyoamua kuutumia, yeye Allah yupo kwa sasa hivi ni muangalizi, anaangalia mnachofanya na anaona mnachofanya. Wallahu bima ta'maluna basir. Allah kwa mujibu wa mnavyofanya, yeye ni mwenye kuona. Ameshaseti kila kitu kiko sawa, na akakupeni uhuru na khiari, akakwambieni hapa mpo kwa ajili ya majaribio au kwa ajili ya mtihani, na akaiandaa Allah siku ya kuja kukupeni matokeo ya mtihani wenu hapa. Kwa hiyo ukiamua kuishi kama kafir, haitumiki nguvu ya Muumba kukuforce, kukulazimisha, lazima ukae kwenye imani. Hatumii nguvu hiyo kwa sasa. Na utakapoamua kwenda kwenye imani, hatokutoa, hatokuchukia na kukuwekea visaidizi ya kukusapoti kwenye imani yako. Lakini kwa sababu tupo kwenye mtihani, mtihani una machungu yake. Na kama alivyosema Mtume sallallahu alayhi wasallam, ala inna sil'ata Allahi ghaliyatun, tanabahini, zindukeni, fahamuni, bidhaa ya Allah anayoinadi kwenu ni ghali. Allah anatunadia kwamba atakayeamini na kufanya vyema kamwahidi janna, lakini janna ni ghali. Watu hawaendi janna kwa uteuzi. Kuna sababu zinatakiwa zitoke kwetu sisi. Sababu hizo ndizo zilizowekwa ndani ya mtihani tunaofanya. Shuti ufaulu mtihani wako, ndo unaweza ukapata ufaulu wa kwenda janna. Ukifeli mtihani wako wa hapa, umefeli wewe kupata certificate au ticket ya kwenda janna. Alafu pia Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuambia kwenye sura ya 41 aya ya 33. Hiyo ni sura Fussilat aya ya 33. Anasema Allah Subhanahu wa Ta'ala kwenye aya hiyo, waman ahsanu qawlan mimman daa ila Allah wa amila salihan Waqala innani minal muslimin. Hapa katika uso wa ardhi kuna mtu gani aliyetamka kauli bora, kauli nzuri zaidi kumshinda mtu ambaye anasema kwa maneno yake na anachokisema kwa maneno yake kinathibiti kwenye matendo yake kwamba yeye pamoja na kujiita yeye mwenyewe kukaa kwenye msimamo wa kumwabudu Mola wake, lakini anawasaidia na wenziwe, anawalingania wengine. Kwa hiyo mtu ambaye anafanya kazi ya dawa, kuwafahamisha wenzake wajibu na majukumu yao kwa mujibu wa kipindi hichi tunachoishi hapa duniani, akawaambia wenzake tunapaswa tuende huku, ndipo tutakapofanikiwa. Hatutakiwi kupita huku kwa sababu huku tutaharibikiwa. Waman ahsanu qawlan, ni nani mwenye kauli nzuri zaidi mimman daa ila Allah, kumshinda mtu anayewaita wenzake kumfuata Allah, yule ambaye khalaqakum, kakuumbeni. Kwa hiyo mtu anayejitambua akawahamasisha akawashawishi na wenzake wajitambue, akawaelekeza kwa Allah, huyu ndo mtu mwenye maneno mazuri hapa duniani kuliko mwingine yoyote. Lakini sio kuwalingania watu tu akawaelekeza kwa Allah, yeye mwenyewe haelekei. Hapana, yeye kasimama juu ya njia ya sawasawa, anawaita na wenzake waje kwenye hii njia, waelekee pamoja kwenye lengo. Daa ila Allah, anawalingania watu waelekee kwa Allah. Pamoja na kulingania, waamila salihan, mwenyewe akawa ni mtendaji wa mambo mema. Waqala, na akasema kwa maneno na vitendo, innani minal muslimin, mimi ni katika waliojisalimisha, waliosarenda, hukubali mpango wa Mola Muumba. Kwa hiyo yeye kakaa hapo, anafanya na juhudi iliyo ndani ya uwezo wake kuwaita na wenzake wakae hapa waelekee kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hii ndo kazi aliyoifanya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kaambiwa na Mola wake, maneno tunayakariri mara kwa mara, qul hadhihi sabili ad'u ila Allah, sema ewe Mtume, uambie watu hii ndiyo njia yangu, njia yangu ninayopita, sera yangu ya maisha ya hapa duniani, ad'u ila Allah ala basiratin ana wa man ittaba'ani wa subhanallahi wama ana minal mushrikin. Hii ndiyo njia yangu, the way of life, the way he lived. Ad'u ila Allah, jukumu langu kuu la msingi ninawalingania watu niwaelekeze kwa Allah. Yeye ndo kaelekea huko, anaenda huko na anawaita wengine waelekee huko. Ala basiratin, katika kazi yangu hii ya dawa ninaongea kwa hoja na dalili, situmii nguvu wala siwafosi watu, siwapeleki kibubusa. Nina hoja na dalili ninazozitumia kucheza na akili za watu, niwafahamishe lililo la wajibu kwao, lenye maslahi nao kwa hapa na wanakokwenda. Mimi ninafanya hivyo, wamanitabani, na watakaonifuata mimi wanapaswa wafanye hivyo. Kwa hiyo sisi kama ni wafuasi wa huyo mtume, jukumu letu la awali linapaswa liwe hilo, tukae kwenye njia iliyonyooka, tu practice kile ambacho tumeamini, halafu tuwe ni wenye kuwahamasisha na wenzetu twende pamoja huko kwa kutumia hoja na dalili. Bila shaka zinapatikana kwenye kitabu cha mwongozo. Wa subhanallah, Allah ametakasika, hana kasoro, hana mapungufu, hana aibu, hana aibu ya kimaumbile au aibu yoyote ile katika nafsi yake, yuko safi. Wama ana minal mushrikin.
Kaambiwa mtume aseme kuambia watu, mimi si katika wanaomshirikisha Allah. Kuna watu hawaridhiki na kuambiwa Mungu ni mmoja, wampwekeshe peke yake bila ya kumshirikisha. Hawaoni raha katika maisha yao mpaka wamshirikishe Allah. Wama aktharu nasi walau harasta bimuminin. Mtume kaambiwa kwenye sura hiyo hiyo, suratu Yusuf, watu wengi hata hawa wanaojinasibisha na imani pia wanaoitwa Waislamu, wama aktharu nasi, hawakuwa wengi katika watu, walau harasta, hata kama wewe mtume utafanya pupa namna gani uwaongoze, wengi wanakuwa hawakubali kwenda kwenye lengo. Mahum bimuminin walau harasta, watu hawatoamini ile imani inayotakiwa hata ukafanya juhudi ya namna gani. Sasa kama mtume juhudi aliyoifanya na wengine kawakosa, hawakumkubali, wamemkataa, wamepingana naye na wakapigana naye. Kama mtume hakuweza kusema maneno aliyotumwa na Mola wake watu wote wakamfahamu na wakamfuata, sisi inakuwa mimbabi aula, maana tuna mapungufu mengi na madhaifu mengi, hatuwezi kufanana na huyo mtume. Lakini nature ya watu wako hivyo, hata ukifanya pupa namna gani, watu wengi hawawezi kucope na imani, hawawi waumini. Aya nyingine Allah Subhanahu wa Ta'ala katika sura ya 63 aya ya pili, hii itakuwa ni suratul Jumua. Sura ya 63 aya ya pili, Allah amesema huwa alladhi ba'atha fil ummiyina rasula. Huwa, yeye Allah, alladhi ndiye ambaye, ba'atha fil ummiyina rasula, ameteua kwenye jamii ya watu wajinga, watu wasio na kisomo, amemtoa hapo mtume. Yeye mwenyewe anaitwa an-nabiyul ummi. Na watu ambao alitumwa kwao pale kwao walipozaliwa walikuwa wanasifika kwa sifa hiyo, ummiyun. Ni watu ambao hawakuendekeza kisomo, hawakuwa sana na elimu pale. Kwa hiyo kwenye mji wa watu wanaoitwa ummiyun, Allah akapeleka mtume, yatlu alaihim ayatihi. Huyu mtume lengo lake kuu akawasomee wale watu wajinga aya za Allah. Wayuzakihim. Huyu mtume aliyepelekwa kwenye mji wa watu wasio na kisomo amepelekwa na lengo la kwamba awatakase. Walikuwa hawa watu wana bad behavior, wana tabia mbaya, si wastaarabu. Kwa hiyo yeye aje awatakase na yale ambayo yanawatia, yanawachafua. Wayuallimuhum, huyu mtume katumwa kwa watu hawa, si hawakusoma, yeye ndo awe mwalimu aje awasomeshe alkitaba walhikma, awasomeshe elimu zote ambazo zinafaa kwao kwa dunia yao na akhera yao. Imeitwa alkitab kwa sababu mwanzo wa elimu ni kujua kusoma, kuandika na kuhesabu. Hapa hakukuwekwa mgawanyo wa elimu kwamba aje awasomeshe wajue tauhidi peke yake au wajue Qur'ani peke yake au waweje. Ni elimu kwa ujumla. Aje aonyeshe msisitizo na umuhimu wa elimu, watu wasome. Hata aya za kwanza kabisa alizoshushiwa huyu mtume siku alipopewa utume zilikuwa zinahimiza hilo jambo la elimu. Iqra bismi rabbika alladhi khalaq, khalaqal insana min alaq, iqra wa rabbukal akram alladhi allama bil qalami, allama al insana ma lam ya'lam. Ilmu kwa ujumla. Kwa hiyo katika dira ya kazi yake huyu mtume ilikuwa ni hiyo.
Yatlu alaihim ayatihi, awasomee watu wake aya za Allah. Kwa nini akaambiwa awasomee? Katika sura ya 14 aya ya 4 Allah amesema, wama arsalna min rasulin illa bilisani qaumihi liyubayyina lahum, sijatumapo katika historia ya dunia hii, historia ya ulimwengu wa wanadamu, Allah anasema sijatumapo mtume yoyote katika mitume niliyowatuma, illa bilisani qaumihi, isipokuwa mtume huwa ninampa mwongozo wangu, kitabu changu kwa lugha ya watu wake. Bilisani qaumi, lisani ni lugha. Mtume yoyote niliyemtuma katika historia ya wanadamu hapa duniani huwa ninawaletea viongozi. Kwa hiyo kiongozi yoyote ambaye ni mjumbe wangu nimemtuma kwa watu wake, huwa ninampa ujumbe wangu kwa lugha ya watu wake, liyubayina lahum, ili awabainishie kile nilichokusudia. Kwa hiyo huyu mtume wetu ni Mwarabu, kapewa kitabu chake cha mwongozo kwa lugha ya Kiarabu. Watu ambao ataongea nao kwanza ni Waarabu wanaoishi nao. Mitume wengine wote waliotumwa nyuma walitumwa kwa kaumu zao, watu wao, kabila zao. Lakini mtume wetu huyu katumwa wa ulimwengu mzima. Sasa ulimwengu mzima hauongei Kiarabu wote, lakini kwa sababu pahala atakapopewa utume na pahala ambapo ataanza kuitekeleza kazi ya utume wanaishi watu wa lugha fulani, na yeye ndiyo lugha yake mama, lugha yake ya kuzaliwa. Anapopewa ujumbe hupewa kwa ile lugha ya pale, kile alichotumwa akifikishe, wakielewe waliokusudiwa. Sasa mtume Mwarabu kazaliwa Arabuni, kapewa kitabu chake kwa lugha ya Kiarabu, anaongea kwanza na Waarabu, kwa sababu umekusudiwa ujumbe huu ufike dunia nzima, na dunia ina lugha tofauti, basi Waarabu wao ndo watakuwa masulu wa hii kazi. Sisi ambao Kiswahili, Kiarabu sio lugha yetu ya asili, tutakaposoma tukikwama tafsiri au maana ya neno, basi tukimpata Mwarabu atatuambia neno hili kwa mujibu wa lilivyotumika hapa lina maana fulani. Ndio ile liyubayina lahum, tutapata ufafanuzi. Sasa mtume huyu amepewa utume wakati ambao kwa mujibu wa wasomi wetu wa sasa wanauita ni dark ages, wakati wa ujahilia, wakati wa kiza. Dunia nzima haina ustaarabu. Akatumwa huyu aje alete mabadiliko. Kwa hiyo kaja na vision, halafu amepewa mission, halafu akagawa responsibilities, halafu akafanya majukumu yake kwa mujibu wa hivi vitu ambavyo ndo lengo la kuletwa kwake, dira yake, mikakati aliyokuwa nayo. Na kwa sababu anaamiliana na watu, na watu wamegawika, wengine wataamini, wengine watakufuru, Allah alishamuandaa yeye, akamuandalia na mazingira ambayo atafanya kazi yake, japokuwa itakuwa ina ugumu kiasi fulani. Haiwezi kunyooka kwa sababu inafanyika kwenye mazingira ya ushindani, ya ukinzani, ya upinzani, uadui, kwa sababu hatuko wamoja. Minkum kafirun wa minkum mu'minun, wengine nyinyi mtakuwa makafiri, mtakufuru, japo nimekuumbeni, lakini mtasema hamunitambui kabisa. Na wako watu wanasema hakuna Mungu, hakuna chochote. Wengine wanasema yupo, tunamtambua the creator, lakini hana muamala na sisi. Sisi tuko kivyetu, tuna mambo yetu, na yeye anashughulikia mambo yake mbinguni huko. Alimradi wako tofauti tofauti. Sasa katumwa mtume akiwa kapewa malengo ya kutumwa kwake. Yatlu alaihim ayatihi, kaletwa awasomee watu aya za Allah.
Nyinyi ni viumbe na yupo muumbaji wenu, mnapaswa mumfahamu, na baada ya kumfahamu muumbaji wenu mnabidi sasa muwe na utiifu kwake. Ataleta maagizo yake, mnatakiwa mtekeleze. Ataleta maonyo au makatazo yake, mnatakiwa mjizuie. Kuna mambo anapenda, atataka kuona mnayafanya anayoyapenda. Kuna mambo anayachukia, kanituma nikwambie hili na hili anachukia, msifanye. Kaniambia hapa mahala ni pa muda, mpo kwa muda, mkesha mnaondoka. Kuna safari ndefu mbele, hapa ndo mnatakiwa mujiandae. Katumwa na malengo huyu mtume. Kwa hiyo aje awasomee watu kwanza aya za Allah ambazo ni maelekezo, muongozo kwa watu. We ukikataa kuongozeka kwa muongozo huu, we ndo unakuwa katika wale watu wa kundi la kwanza lililotajwa kwenye aya ya pili ya Suratu Taghabun. Minkum kafirun wa minkum mu'min, kati yenu mnakuwa wakanushaji, mnakataa, mnajisikia mko huru, mna akili sana, mmesoma, mna elimu, kwa hiyo mambo yenu mnaweza mkajipangia wenyewe, mnajisikia hivyo. Kwa hiyo mtakataa ya Muumba, mtathamini ya kwenu. Wa minkum mu'minun, na wako kati yenu watakuwa ni waumini. Halafu Allah nyote amekuchanganyeni kakuwekeni mahala pamoja, just for supervisory purposes. Wallahu bima ta'maluna basirun, vyovyote mtakavyofanya Allah anaona. Kwa hiyo mtume tumeletewa, kapewa kitabu cha mwongozo, majukumu yake haya kapangiwa, aje atusomee maelekezo ya Allah. Alafu la pili, wayuzakihim, aje atutakase yale yasiyotakiwa, tunapaswa kuyapiga marufuku na kuyadhibiti yasionekane, ndo hayatakiwi. Kwa hiyo tutakasike kwa kufanya kitu safi kinachopendeza, kinachoridhisha, na kile ambacho hakipendezi, hakiridhishi, tunatakiwa tukidhibiti, kitoweke kwenye jamii yetu kama waumini. Wayuallimuhumul kitaba wal hikma. Halafu huyu mtume katika malengo ya kutumwa kwake, katumwa aje awaelimishe watu, awasomeshe elimu na awafundishe hikma. Hikma ni uongozi, uendeshaji wa mambo ya kijamii. Walikuwa wanaishi ovyo tu Makureshi kabla ya kuletewa mtume, kabla ya kuja kwa Uislamu. Mwenye nguvu mpishe. Dhulma ilikuwa imekithiri, magomvi ya ukoo na ukoo, vita vya kikabila, hapakuwa na ustaarabu hata kidogo. Kwa hiyo wakaja wakafundishwa hikma, usimamiaji mzuri wa jamii, wawe na nidhamu katika mambo yao. Ndio malengo ya kuletwa mtume. Wa in kanu min qablu la fi dalalin mubin, hali ya kuwa watu hawa kabla ya kuletewa huyu mtume walikuwa wako katika upotevu wa wazi kabisa, wamepotea. Kwa hiyo kaletwa mtume aje awatoe watu kutoka kwenye viza awapeleke kwenye nuru, awatoe kwenye kupotea awapeleke kwenye uongofu, awatoe katika kuangamia kuelekea motoni awaelekeze njia ya kwenda peponi. Maisha haya ni ya mpito, tena yana muda maalumu mfupi tu. Ukisha muda wako unakufa, watu wanasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Lakini kufa sio mwisho wa safari. Kulikuwa kuna kipindi uliishi tumboni kwa mama kwa muda tu. Ulipopewa roho tumboni kwa mama ukawa ni kiumbe hai, ulikuwa unakula, unakunywa, unavuta pumzi na unakwenda haja. Ni kiumbe hai mzima. Ulipomaliza muda wa kukaa tumboni kwa mama umetoka ukaja duniani. Kama umekuja hai ndo kama ulivyo sasa hivi hapa uko hai, ile method ya maisha uliokuwa unatumia tumboni kwa mama hapa inabadilika. Kwa hiyo umetoka kwenye step moja ukaenda kwenye step nyingine. Tena ulipokuja ulikuwa mdogo, hapa ukakutana na growth process, ukawa unakuwa hatua baada ya hatua, ukakuwa mwili, akili na kila kitu. Kimo kikaongezeka, mifupa yako ikawa inakuwa, mishipa ikawa inakuwa kwa mujibu wa ilivyokusudiwa. Ulipofikia kiwango hapa basi umeishia hapo. Haya hayakuja yenyewe, wala hujafanya wewe, wala hawajafanya wazazi wako. Wazazi hawakuchangia chochote ulipokuwa tumboni.
Wala hawajachangia chochote kwenye kukua kwako baada ya kuja duniani, ukapata development ya akili, siha na mambo mengine. Mchango wao kukusaidia chakula. Leo anaumwa sijui tumbo sijui nini, wakakupa drip water sijui deal water na hivi mpaka umekuwa mtu. Haya mengine unayoambiwa ndo ya msingi. Wewe ni makhluku, umeumbwa, unapaswa umtambue Khaliq wako, halafu lazima uwe una muamala naye. Maisha yako ya hapa uwe unaamiliana na muumba wako mpaka utakapoondoka hapa. Kwa hiyo hayo ndo malengo ya kuletwa mtume, na yeye kayatimiza. Pia mtume wetu huyu katika kufanya kazi aliyotumwa na ili afikie haya malengo, kwa sababu tu hatufanani, tuko kwenye mazingira ya enmity, uadui wenyewe kwa wenyewe. Hata baba yetu Adamu alipotoka huko mbinguni kuja duniani kaambiwa, kulna habitu minha jami'an ba'dukum li ba'din adu. Tulimwambia Adam, sasa hapa hapakufai tena mahala hapa, shukeni nyote. Nyote bimaana yeye Adam na huyo hasimu wake aliyemshawishi akafanya kosa, shaitani, yeye atakuja huku duniani na kizazi chake, na huyo hasimu wake kaja duniani naye kapewa kizazi chake. Wote wako, tuko hapa tunazaa, lakini ba'dukum li ba'din aduwwun, mutaishi hali ya kuwa munaishi kwenye mazingira ya uadui wenyewe kwa wenyewe. Kwa hiyo kwenye kizazi cha Adam wanatoka wazuri na wabaya, wengine wanamsikiliza shaitani, wengine ndo wanamsikiliza Rahmani. Hapa picha haziendi, hawaivi chungu kimoja, ni maadui. Na kwenye kizazi cha shaitani vile vile wanatofautiana. Majini nao wako Waislamu na makafiri kama sisi. Wa anna minna salihuna wa minna duna dhalika kunna taraika qidada, Suratul Jini inasema. Kwa hiyo na wao wako wanaozaliwa wakamuogopa Mola wao, wakakinzana na mzazi wao Ibilisi. Lakini wako ambao wanamsapoti mzazi wao Ibilisi, wanakinzana na Mola wao. Na majini nao wako waumini na makafiri. Kwa hiyo ba'dukum li ba'din adu. Mechi kubwa ni baina ya imani na kufru, sio nasabu. Kwa hiyo majini wako Waislamu, wako wacha Mungu, wako wanaogopa kwenda motoni, wanafanya vizuri. Lakini wako ambao na wao ni wakorofi vile vile. Sasa timu ya watu makafiri kwa binadamu na kwa majini, hawa wanaweza wakaiva chungu kimoja, wanatafutana, wanaamiliana, wanasaidiana, maana udugu wao uko kwenye imani. Imani yao ni ya kumkana Muumba na kufanya dunia ni mahala pa starehe. Lakini waumini wa kibinadamu na kijini, wao wanafanya vile inavyotakiwa, wanajua hapa ni mahala pa mpito na safari yetu ni ndefu, matumizi ya tunakokwenda yanatafutwa na kutayarishwa hapa, kwa hiyo hawazembei. Sasa hapa, kwa sababu hili lipo, kuna mambo yamefanyika kwenye dawa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alipewa utume Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa na malengo kama hayo tuliyoyataja, lakini haikuwa rahisi kwamba aseme alichotumwa na sisi viumbe wote tumkubalie. Wengine wamemkataa, wakampinga. Sasa kwa sababu kulikuwa kuna upinzani, yalijiri mambo mengi. Tumeambiwa tuzungumzie mbinu ambazo makafiri wale viumbe ambao hawamuamini Mungu, wawe binadamu na rafiki zao wa kijini, mbinu nyingi walitumia kumzima huyu mtume, na walitaka kama wangeweza wamzime from day one, siku ya kwanza tu alipoanza kuhubiri. Hawakuridhika. Walifahamu nini anachokihubiri na walijua madhara yake kwa yale wanayoyapenda wao. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikusanya Siku aliyopewa utume kwanza alipewa mwongozo wa kusomewa aya 5 zile za Suratul Qalam. Iqra bismi rabbika alladhi khalaq, khalaqal insana min alaq, iqra wa rabbukal akram alladhi allama bil qalam, allama al insana ma lam ya'lam. Iqra ni amri, anaamrishwa na Mola wake, soma. Tukipitia kwenye vitabu vya historia, tukio lenyewe limesimuliwa kwa upana wake na urefu wake. Mtume sallallahu alaihi wasallam, pamoja na kwamba anaitwa ummiyun, hajui kusoma na kuandika, lakini alikuwa na maadili mema. Haya mmeshaambiwa huko. Alikuwa na maadili mema, kanyooka tangu utoto wake, alikuwa ni mkamilifu wa tabia, akasifiwa mpaka na watu wake wakafika kumwita as-sadiqul amin. Kwa hiyo alikuwa anachukizwa na tabia za watu wake, lakini hakuwa na uwezo wa kufanya chochote kitakachochangia mabadiliko ya tabia ya watu wake. Alikuwa hajapewa maagizo bado. Alipofikia umri wa miaka 40 kabla ya kupewa utume, alikuwa analemewa sana na kuona maovu yanayofanyika na kushindwa yeye kuyaondoa. Kwa hiyo alikuwa akajiwekea utaratibu wa kuondoka katika mji wake na akenda kando ya mji pahala kunakoitwa Gharu Hira, akenda kufanya fikra ya kumfikiri Mungu wa kweli, na yeye akafanya ibada zake alizokuwa anazijua kwa wakati huo. Hajawa mtume. Mke wake Mama Khadija binti Khuwailid alikuwa anamwandalia masurufu ya vitu vya lazima anavyohitaji, chakula, kinywaji. Akamuaga nyumbani. Mtume anaondoka anaenda zake kwenye pango huko, anafanya fikra yake ya dini kwa muda kama wa siku 10, siku nyingine hukaa siku 7, siku nyingine huzidi kidogo zaidi ya siku 10, alafu anarudi nyumbani. Muda ulipofika wa kupewa utume, Jibril alayhi salam alimshukia huko huko pangoni alikokuwa faragha mwenyewe, akamshukia kwa sura ya kimalaika, na mtume akashtuka, hajapata kuona kiumbe kama huyo katika maisha yake yote. Yakajiri yaliyojiri, hatimaye ndo akamwambia, mimi nimetumwa, ni mjumbe kutoka kwa Mola wako, na nimetumwa kwako, umepewa jukumu la kuwafikishia wenzako kadha kadha kadha, wewe ni mtume kuanzia sasa. Hapo ndo akapewa amri ya kusoma, soma. Amri inasomeka iqra kwa Kiarabu, soma. Jawabu ya mtume akasema, ma ana biqari'in, mimi si msomi, nitasoma nini? Mimi si msomaji. Alipojibu mimi si msomaji, jawabu ambayo ndo ukweli wake kutoka moyoni, hajadanganya. Yule aliyempa amri akamfinya, akamkumbatia na kumfinya mpaka akapata tabu ya kupumua. Alipomwachia akampa tena oda, akaambia ikra, soma. Sasa asome nini? Hana jawabu nyingine, akajibu vile vile, ma ana biqari'in, mimi sio msomaji. Hana jawabu nyingine, hawezi kudanganya. Akabinywa mara ya pili zaidi kuliko mara ya kwanza, akaachiwa na kupewa tena amri mara ya tatu, ikra, soma. Jawabu yake ndo ile ile. Hapa ndo akaanza kufundishwa sasa, iqra bismi rabbika alladhi khalaqa, soma kwa jina la Mola wako ambaye ameumba. Khalaqal insana min alaqin, ameumba mwanadamu kutokana na tone la damu lenye kuning'inia. Iqra wa rabbukal akram, soma na Mola wako ndiye mkarimu zaidi kuliko makarimu wote wanaoeleweka. Alladhi allama bilqalami, Mola wako mkarimu ndiye yule ambaye ametoa elimu kwa msaada wa kalamu. Allama al-insana ma lam ya'lam, amempa elimu mwanadamu ya mambo ambayo hakuwa akiyajua kama sikuelimishwa na Mola wake. Aya hizi kwa haraka haraka zinatufunza hivi: hakuna kitu chenye thamani kikawa kinapatikana bure kwa urahisi. Kitu cha thamani huwa kina shida kukipata kwake. Na katika vitu vyenye thamani sana duniani ambavyo vina shida kuliko chochote ni kusoma. Kusoma kuna shida kuliko kutafuta mali. Kuna mshairi mmoja kaandika kwenye kitabu chake, tamannaita an tusbiha faqihan munazira bighairi ana'in waljununu fununu walaysa iktisabu almali biduni mashaqatin tahammaluha falilmu kaifa yakunu. Tamannaita an tusbiha faqihan munazira, hivi wewe umekaa tu unatamani siku moja upambazukiwe na siku ushakuwa ni faqihi, mwana wa chuoni, yani mwenye fiki. Munadhira ni mwenye kufutu masala, ukawaelekeza watu hili na lile. Unatamani hii kwenye akili yako ijitokeze tu yenyewe, bighairi anain, pasi na kujisumbua kutafuta elimu. Walaisa iktisabu lmali biduni mashaqatin tahammaluha, hakui kupata mali, kuchuma mali hakui, hakupatikanwi bila ya mashaka kupambana nayo. Falilmu kaifa yakunu, sasa ilmu itakuwaje usipate tabu? Maana kafananisha kutafuta mali na kutafuta elimu, akaona yeye kutafuta mali ni rahisi zaidi kuliko kutafuta elimu. Sasa ukae tu ije yenyewe, haiwezekani. Ndo maana akasumbuliwa Mtume sallallahu alaihi wasallama, akabinywa, akatikiswa. Alikuwa anapewa msisitizo kwamba hili jambo unapaswa wewe uliingie kwa gharama yoyote, ni jukumu lako la muhimu la awali, soma. Ndo maana akafinywa, akatikiswa, akabinywa. Soma, yani kwenye jambo hili usizembee hata kidogo, soma. Wakati huu Mtume anapewa oda asome, hajui kusoma na kuandika. Ni mtu mzima mwenye umri wa miaka 40, ana familia, mke na watoto wanamtegemea. Halafu ni mtu masikini, hana stoki ya chakula hata cha kesho kwake, masikini. Vitu vyote hivi ukiviorodhesha pamoja kwa mie na wewe, utasema panasomeka bwana, maisha magumu kama haya. Kwa kigezo cha uzee utasema sikupata maji kupwa, nitakuja kupata maji kujaa, hapa nilipo nasoma nini? Kwa kigezo cha familia unasema chai asubuhi inanipelekesha, chakula cha mchana mbinde, mimi nitasoma. Yani vitu vyote alivyokusanyikiwa navyo yeye, ambiwa hivi asivijali. Kusoma ni muhimu. Mtu mzima masikini ana familia, anaambiwa asome. Kwa hiyo hata na yeye wanafunzi wake walipatikana watu wazima wamesilimu utu uzimani, lakini wakatumia wakati wao wakasoma na wakapata walichopata. Wamekuwa ni waalimu mpaka leo tunanukuu kauli zao, fulani kasema kadha, fulani kasema kadha. Wakitajwa sisi tunasema radhiallahu anhum, Allah wawie radhi, au Allah karidhika na walichofanya. Sasa mie na wewe tuna sababu gani? Kwa nini tusitumie wakati vizuri? Utu uzima si kigezo, umasikini si kigezo, kutokusoma udogoni pia si kigezo. Wakati wowote ukitanabahi kwamba nimepoteza, tumia wakati uliobakia unufaike nao. We hapa mgeni, muda wako ukisha unaondoka, visa yako ikimalizika unaondoka, unaenda zako kunakohusika. Tumia wakati wako vizuri. Kwa hiyo kaambiwa asome, hali ya kuwa hali yake iko hivyo. Alikuwa anatumia wakati wake mwingi Mtume sallallahu alaihi wasallam kujiuliza maswali ambayo jawabu zake alikuwa hana.
Haya mashaka ya tabia mbaya za watu wangu nitayaondoaje? Nianze wapi? Nifanyeje? Siku hii ya kwanza jawabu kapata, kajua wapi pa kuanza na kajua nini afanye. Baada ya kuambiwa ikra, soma. Yeye anaambiwa asome, sio kwamba duniani wakati ule hakuna wasomi, walikuwepo wasomi, watu wanasoma elimu mbalimbali, fani mbalimbali za wakati ule walikuwa wanasoma watu. Watu wake tu ndo wanaambiwa ummiyun kwa sababu walikuwa elimu wameiweka nyuma, lakini huko nyuma kwenye mataifa ya Wayahudi, mataifa ya Kinasara, watu walikuwa wanasoma, fani nyingi tu za elimu zilikuwepo, lakini hawa walioitwa ummiyun ndo walikuwa wao elimu hawakuipa umuhimu, wakaambiwa wasome. Na kaletwa huyu mtaalamu, lengo lake la kwanza tumeambiwa ili aje awasomeshe watu, yatlu alaihim ayati llahi wa yuzakihim wa yuallimuhum alkitaba walhikma. Kwa hiyo huyu ndo kawa mwalimu aje awasomeshe watu. Halafu asomeje na asome nini? Ni swala muhimu, jawabu yake kaipata pale. Watu wengine duniani wanasoma kwenye fani zao wanazosoma. Yeye akaambiwa iqra bismi rabbika, wewe ukisoma soma kwa jina la Mola wako, jina la Bwana wako mlezi, alladhi khalaqa, ambaye kaumba. Hawa wasomi wengine wanaosoma hawamfahamu huyu bwana, huyu Mola wao, Bwana wao mlezi. Wewe soma kwa jina la Bwana wako mlezi. Kwa hiyo lengo la kusoma kwake ni kumtambua Mola wake kwanza. Hawa wanasoma hawamtambui Mola wao. Hata ukiona wanaunda ndege, wanatengeneza kompyuta, wameubadilisha ulimwengu kwa teknolojia, mtu kama hamjui Mola wake, huyu ni mjinga bado, hana elimu na hana akili. Ukiyakuta ya mambo kwenye Qur'ani unajiuliza mara nyingi nyingi, mbona tuambiwe makafiri hawana akili? Hawana akili kweli. Akishakuwa kafiri bado hana akili. Anajua kwa sababu ni maumbile yako hivyo alivyotayarishwa, kapewa vipaji vya kusomeshwa, kufahamishwa jambo, akalikariri akafahamu, lakini akili bado hana, madamu hajamfahamu muumba wake na hajajua safari yake iliyomkabili huku mbele. Hana akili, hajatumia akili yake vizuri. Sasa yeye akaambiwa iqra bismi rabbika alladhi khalaqa, soma kwa jina la Mola wako aliyeumba. Akapata pa kuanzia. Hawa wasomi waliopo wanasoma hawamfahamu muumba aliyemiliki huu ulimwengu ambaye ndo katuleta sisi hapa. Mimi napaswa nisome niwe na elimu ya kumfahamu muumba na nimtangaze. Khalaqal insana min alaq, dunia imemilikiwa na wanadamu. Wanadamu ndo wanaopewa vipaji tangu wameumbwa. Muumbaji aliwatangaza kuwa ni makhalifa. Wa idh qala rabbuka lilmalaikati inni ja'ilun fil ardi khalifa. Ana nafasi kubwa mwanadamu duniani, ni vice gerent, lakini asipomtambua Mola wake, hii nafasi kwake inakuwa haina maana. Sasa Allah akamwambia mtume wake, huyu Mola wako ambaye anatangaza aabudiwe peke yake na usome kwa ajili yake, hawa wanadamu wote na ujanja wao unaona, kuna wafalme wamemiliki falme zao, kuna majemedari wanatumia nguvu zao, kuna hivi. Hawa wanadamu ni viumbe. Huyu anayekupa majukumu ndiye aliyewaumba na anayewamiliki viumbe hawa. Khalaqal insana min alaqin, Mola wako ndiye aliyewaumba hawa wanadamu, na mwanadamu kaumbwa kwa sababu dhaifu mno, tone dogo sana, halina mfupa hilo, halina nywele, halina chochote, tone dogo sana linaning'inia kwenye mfuko wa uzazi. Hilo ndo kaumbiwa mtu. We muangalie tu jeuri yake huku nje, lakini anatokea huko. Kaumba Mola wako binadamu akamuandaa vizuri, lakini chanzo cha kuumbwa kwake ni alaq, tone la damu.
Kwa hiyo mwanadamu asikusumbue wala usimwogope. Muogope aliyemmiliki mwanadamu, aliyemuumba kutokana na sababu dhaifu. Min alaqi. Iqra, soma. Ikarudiwa tena. Aya ya kwanza imetoa amri iqra, ya tatu inakariri tena tamko iqra, soma. Wa rabbukal akramu, Mola wako ni mkarimu kuliko mkarimu yoyote. Hii ilikuja kumpa yeye nafasi ya kufuta vile vitu ambavyo tulivyovitaja hapa. Mimi nitasomaje wakati huu nishakuwa mtu mzima? Nitasomaje wakati mimi time ya kutafuta mahitaji ya nyumbani ni kubwa kuliko kupata time ya kwenda kukaa kwa mwalimu nikasoma? Nitasomaje wakati sikusoma udogoni? Na elimu ile ya udogoni ndo inakuwa iko vizuri zaidi kuliko elimu ya kuitafuta ukubwani. Yote masala anaambiwa asiyazingatie. Mola wako ni mkarimu sana, pamoja na yote hayo atakupa tu elimu. Yeye ndo aliyekuamrisha na yeye ndo aliyokupa yeye dhamana kwamba atakupa tu elimu. Sanuqri'uka fala tansa, tutakusomesha na hutosahau. Illa ma sha Allah, isipokuwa ikitokezea umesahau kitu hicho Allah kataka ukisahau. Kuna vitu utapewa kwa muda tu, zina matumizi ya muda. Muda ukiisha utavisahau, lakini yale anayotaka Mola wako yabaki, utasomeshwa na hutosahau. Wewe soma tu. Iqra, soma. Wa rabbukal akram, Mola wako ni mkarimu sana, atakukirimu elimu. Usizingatie mazingira ulionayo. Alladhi, Mola wako ndiye ambaye allama bilqalami, elimu yote unayoiona kwa watu duniani wanasoma kwa msaada wa kalamu. Wanaosoma kuanzia shule ya msingi, sekondari, mpaka chuo, mpaka wakafika elimu kubwa kubwa, lazima wapitie maandiko ya waliosoma zamani. Kachukua kitabu hichi, kachukua kitabu hichi, kachukua kitabu hichi. We ukisoma vitabu ni maandiko ya kalamu za waliopita. We unaongeza maarifa baada ya kile kilichoandikwa, unajifunza, alafu unajituma kufanya research. Allah akitaka anakupa maarifa mapya, na we hivyo hayo maarifa mapya unayoyapata unayaandika, yanawasaidia wengine wanaokuja. Ndio maana dunia inaboreka kila siku. Research za waliopita wananufaika nazo waliopo sasa, na research za watu wa sasa watanufaika nazo wanaokuja baadaye. Kwa hiyo Mola wako amewaelimisha wanadamu, elimu yote wanaonufaika nayo wanadamu, basi Mola wako ndo kafanya hivi, kamuandaa mwanadamu akampa vipawa hivi vya kusoma, na kwa msaada wa kalamu watu wanajua mengi yaliyohifadhika. Kama kila aliyekuwa na elimu akeshakufa hakuacha kitu, basi dunia ingekuwa huku mwisho inakoenda watu wanakuwa wajinga zaidi, lakini wanakuwa watu werevu zaidi kwa sababu ya kupitia records za watu waliopita kabla yao. Allama al-insana, Mola wako amemwelimisha mwanadamu ma lam ya'lam, mambo ambayo kama sikuelimishwa na Mola wake katu binadamu asingeyajua. Sasa kwa kumalizia, tuende kwenye mada kwamba kuna mambo yalifanyika baada ya huyu mtume kuja na hii vision yake. Wale mahasimu zake makafiri wakatambua, alipohubiri tu la ilaha illa Allah, wakajua sasa tunanyang'anywa ulua wetu, tunanyang'anywa nguvu zetu, tunanyang'anywa tawala zetu, tunanyang'anywa sijui umaarufu wetu. Wakafahamu kwamba tuache tulivyo navyo sasa, tufate mpango mpya wa Mola Muumba. Na watu wameshajiimarisha kwa muda mrefu, wana vitu vyao, wanajitangaza duniani. Kwa hivyo wakaona tutaporomoka madarakani, sasa eti tumtii huyu. Wakamwangalia huyu anayesema yeye kama yeye, wakasema haiwezekani. Kwa hiyo wakaanza kubishana naye. Kitu kimoja napenda nitanabaishe, watu wote duniani mpaka hao wanaoitwa makafiri, hakuna anayekana uwepo wa Mungu the creator, awe Yahudi awe Mkristo, ndo makafiri wa ahlul kitabu, watu wa kitabu, awe pagani, wote wanajua neno Mungu, isipokuwa wanalitumia kwa maana tofauti. Wanajua kuwepo creator, muumba, wote wanajua, lakini wana interest zao binafsi.
Watu kwa mujibu wa vikundi vyao. Ili napenda nitanabaishe, hata kafiri akifa, wale ndugu wa marehemu hulia wakasema, tunausindikiza mwili wa marehemu, tunamwomba Mungu aulaze mahala pema peponi. Hata makafiri wanaitaka pepo. Na napenda nitanabaishe hilo. Lakini ukinzani mkubwa kati ya watu na huyu mtume, au kati ya watu na watu walioshika dini ya kumwabudu Mungu mmoja, ukinzani mkubwa uko wapi? Uko kwenye vitu vya mada, vitu vya mada. Sasa watu huangalia maslahi yao, huangalia nafasi zao, wakasema sisi tukishika dini hapa tumeharibikiwa. Kama mtu mwizi kawa tajiri kwa kuiba, kaaminiwa kwenye ofisi ya umma, yeye ndo katajirika kwa pale. We msomee dhambi za wizi, utizame kama hakukuweka jela, mwambie hii dhambi. Tena hata we Muislamu mwenzio, mnanifahamu, awe Muislamu alhaji, lakini kwenye maslahi yake, ukicheza kwenye anga za kuingilia maslahi yake, mtakosana hata we ukiwa shehe. Hii ndiyo taswira iliyopelekea mtume kugombana mpaka kupigana vita na hawa mahasimu wake. Sio kwamba hawajui kuwa kuna Mungu, wanajua, lakini walimwangalia yeye kama mtu binadamu kama wao, halafu wakaona huyu anajitafutia heshima, sote sisi tu bow down kwake, tupige magoti tumnyenyekee yeye. Haiwezekani wakati sisi ndo waheshimiwa hapa for so long. Nanifahamu eh? Katika sura ya 38 aya ya kwanza mpaka ya 10, sitozisoma zote, lakini nitanukuu baadhi ya vitu kwenye hizo, nyinyi wenyewe mtakwenda kupitia. Sura ya 38 hii ni suratu Sad. Sad wal Qur'ani dhikri bal alladhina kafaru fi izzatin wa shiqaq. Ninaapa na harufi ya Sadi na ninaiapia Qur'ani yenye mawaidha, ukumbusho kwa watu. Mola Muumba ndo mwenye hizo aya, ni maneno yake hayo. Bali alladhina kafaru fi izzatin wa shiqaq, pamoja na kujitangaza kwamba haya maneno ni yangu, nasema mimi nayafikisha kwa viumbe wangu, lakini wale wanaonikufuru, bali alladhina kafaru, lakini wale wanaonikufuru ambao hawataki kwenda kwenye mpango wangu, fi izzatin wa shiqaq, wanapenda sana kujitukuza hawa bwana, na wanapenda sana ku create divergence kati yangu na wao. Mimi nataka waende kulia, wao maslahi yao wanaona yako kushoto. Wanahisi wao izza walionayo wameipata huku kushoto. Sasa wewe unawataka watoke kushoto warudi hapa njia panda, wapite njia ya kulia, hili kwao linakuwa gumu. Mtu anajiona yeye aziz, lakini uazizi wake ameupata kwa sababu ya pombe. Ana night club, ana mabaa, ana hivi na hivi, ana vikundi vya majambazi wa kutumia silaha. Mai vitu usione vina wenyewe. Wewe unamtaka hivi vitu aviache, vina destroy jamii yetu, lakini yeye kapata nguvu duniani kwa hivi, kaajiri watu, ana maaskari, ana wanasheria na kila kitu kwa hii batili yake. Wewe unamwambia bwana, acha hiyo, toka njoo huku, kwake inakuwa ngumu. Fakaannama mtu ambaye kafiri, ukimsomea aya za Allah, ukimtaka aache madhambi aje kufata mambo ya haki, basi huwa anajisikia kama anapanda mbinguni bila ya nyenzo ya kupandia. Ule ugumu anauona kama kaambiwa apande mbinguni bila ya nyenzo, hapana lifti, hapana ngazi, hapana chochote, anaambiwa nenda mbinguni, kwake yeye inakuwa inashindikana.
Kwa hiyo Allah anasema bali alladhina kafaru fi izzatin wa shiqaq. Hawa makafiri wao wanachoangalia ni izza, power walionayo ilitokana na hii batili yao walionayo. Sasa na mtume pamoja na kwamba wenyewe watu wa Maka walimsifia as-Sadiqul Amin, watu wa Maka siku ambao mtume kafanya hijra, wengi katika waheshimiwa pale amana zao walikuwa wamemwekea yeye, ndo mtu mwaminifu peke yake. Wengine wenzao wangewapa wangelizipotezea mbali wakala, lakini walikuwa wanampa mpaka amana zao za mali. Na siku mtu akihitaji mali yake anaenda kuchukua kama alivyoiweka, vile alivyoifunga siku ya kumkabidhi anapewa vile vile. Sio kwamba alijikopesha, sio kwamba alijikopesha akatumia halafu akamtafutia akampa. Anatunza amana zao vizuri. Kwa hiyo walikuwa wanamjua. Walichokuwa wanampingia ni kwamba sisi sasa itabidi sote tushuke chini, yeye ndo awe kiongozi apae juu. Hili hawakuliridhia. Kama halakna min qablihim min qarnin fanadau wala tahina manas, tumeangamiza watu wangapi kabla ya huyu mtume wa mwisho? Tulishatuma mitume wetu kwa watu wao, wakawakana, wakawabeza, wakawasumbua. Tulipofanya maamuzi yetu, ile adhabu yetu ikishuka kwa watu, watu huja wakatuomba sasa, wakanyenyekea. Yani adhabu ya Allah ikishuka, watu wote hujua sasa hii ni adhabu. Wote wanamtambua Mungu wakati ule adhabu ikishuka, na wanamuomba kwa ikhlasi kabisa. Lakini adhabu ikishashuka, dua haisikilizwi tena. Adhabu ikishashuka, hakuna toba tena. Wala tahina manas, hapana pa kutokea tena. Wamebembelezwa we muda mrefu, wakashikilia mambo yao, wanashindana na mtu aliyopo mbele yao, lakini wanakataa kuutambua wadhifa wake. Huyu mtu ni mtume wa Mungu. Adhabu ilipokuja kwa hao waliokuja, waliomba msaada kwa Allah, waliomba msamaha, lakini ilikuwa too late, walichelewa, hawakupata tena faraja, wakafa vibaya. Sasa mbinu ambazo watu wa huyu mtume wetu walizitumia kumdhibiti ni maarufu, mtazipitia haraka haraka, mnazifahamu. Kwanza, siku ya kwanza tu alipoanza kuhubiri, na alianza kuhubiri siri Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alipotoka kule Gharu Hira akaja zake nyumbani, na kile kitendo kilichojiri kule Gharu Hira kilimpa woga kidogo katika nafsi yake, kama maumbile ya binadamu yalivyo, ni jambo geni kwake. Karudi nyumbani anajisikia homa, akamwambia mke wake Mama Khadija, dathirini, dathirini, nifunike, nifunike, au zamiluni, zamiluni, nifunikeni, nifunikeni. Ndio zikashuka ya ayuhal muzammilu qumi llaila illa qalila, wewe unayejifunika funika, simama, simama usiku isipokuwa muda mdogo. Akapewa majukumu ya ziada, kwa kila siku anapewa maelekezo nini afanye. Kwa hiyo akaanza kutekeleza majukumu yake siku ile ile. Au kum fandhir, simama uonye watu. Wewe ushapewa jukumu alafu unalala unajifunika saa hizi, huu ndo wakati wa kufanya kazi, kafanye kazi. Kwa hiyo akatoka kufanya kazi, lakini alianza kufanya kazi kwa siri. Anawatafuta watu kwa kuwajua, fulani kwa ninavyomfahamu, hata kama nitampa fikira hii akiikataa hatonikomalia akanifanyia jeuri. Alikuwa anawafuata watu kwa hivyo. Na wale waliokuwa wamebeba fikira yake waliomkubalia, akawaambia jukumu lenu na nyinyi munisaidie kama ambavyo ninafanya na nyinyi mfanye. Wakaanza kulingania hivyo kwa siri, lakini athari ilipatikana ya huku kulingania kwa siri. Wengine walikuwa wanafahamu hoja na dalili zinazotolewa wakasilimu. Wengine hawakufahamu hoja na dalili kwa haraka haraka wakapinga. Lakini kwa sababu ndio jambo la siri, wale waliopinga walikuwa na wao wanalisambaza lile jambo, wanaambizana wenyewe kwa siri, Jamani, mnajua kilichopo? Hatujui. Pana mtu hapa mjini kwetu kaja na habari mpya, anadai yeye mtume wa Mungu. Haitawezekana wapi? Haiwezekani. Itakuwaje sasa? Anafurutu ada tena, anataka mamlaka huyu, anataka sote tumheshimu. Mungu atamtuma yeye bana, yeye kama nani? Ikaenda hivyo, walioamini wakajikuta ni ndugu, wanakutana, wanatafutana, wanapanga mambo yao siri, na wanaopinga wakajikuta ni ndugu, wanaambizana, wanatafutana, wanapanga mikakati yao ya kukabiliana na hili jambo. Kwa hiyo vuguvugu hili, hawa hukaa vikao vyao wakatoa maazimio, wanaopinga, na waumini nao wanakaa vikao vyao na kiongozi wao, wanapewa maelekezo na wanayafanyia kazi. Jambo hili lilipofukuta pale Maka, pakazaliwa sasa resistance. Hawa wanaopinga wakasema, tukamwachia huyu jamaa na fikira yake hii atatumaliza. Ili jambo tulidhibiti mapema. Kwa hiyo kitu cha kwanza walichokifanya ilikuwa ni vitisho. Wale wanaojulikana wamesilimu wakawa wanatishwa, wanateswa, adhabu mbaya mbaya wanapewa. Kwa lugha yetu ya watu wetu wa leo wanasema iwe fundisho kwa wengine, watu wengine waogope. Bwana, kama hujitaki wewe jiunge na hawa jamaa, kama hujitaki sikiliza fikra ya Muhammad. Kwa hiyo wakatumia vitisho, wakajiunga pamoja, hata kama walikuwa wana magomvi yao ya kikabila, lakini sasa wakakuta watengeneze nguvu yao iwe kubwa. Fakhtalafa alahzabu min bainihim fawailun lilladhina kafaru min adhabi yawmin alim. Wakajikuta wanatengeneza ahzab, teams, vyama, ili wawe na maazimio ya pamoja, nguvu yao iwe kubwa, wadhibiti nguvu ya huyu jamaa ambaye wanahisi fikra hii ikipokelewa na watu, sisi hatuna mamlaka tena, tumepoteza uongozi, dhamana zote tulizonazo zimeanguka. Kwa hiyo wao wakakabili hiyo kwa vitisho na mateso, ili watu waogope kuifuata hii dini. Jambo la pili walilolifanya, walitumia propaganda. Hii ni silaha maarufu, kwa sababu ukafiri hauishi mpaka kitakuja kiyama, na imani bado ipo. Huu kinzani utakuwa unaendelea tu, na wanaokufuru sasa huwa wanapitia historia ya wenzao wa zamani, wakajifunza tu na kuboresha, wakasema hawa walikosea hapa, sisi tutaboresha, tutafanya zaidi kuliko walivyofanya wao. Hawa walizembea hapa, Firauni alizembea hapa, ndo maana akafeli. Sasa sisi tutafuata yale yale ya Firauni, lakini tutaboresha kidogo ili tukwepe lile ambalo yeye lilimdhuru. Wewe ukisoma upande wa imani, basi na wao wanasoma upande wa kufru. Wewe ukiisoma Qur'ani positively, wao wanaisoma Qur'ani negatively. Wapo. Kwa hiyo wanaendesha mambo yao kwa propaganda. Propaganda sina haja ya kuifafanua, mnaifahamu nyote, na inafanya kazi mpaka leo. Propaganda kama wanavyosema watu wa falsafa ya kizungu, wanasema we create a lie, then we repeat it 100 times, then the lie seems to be truth. Mbinu tunaweza kuwapigia watu hata kama wana imani. Sisi tunatengeneza uongo fulani hivi, tunautangaza sana kiasi mara 100 au zaidi. Uongo unatangazwa, unaingia masikioni kwa watu mara kwa mara, mara kwa mara, mara kwa mara. Hatimaye jambo linalokaririwa mara kwa mara watu wanalizoea, wanalihisi ni kweli. Kwa ukaambiwa msele mgaidi sichomekei, alafu likakaririwa hilo gaidi gaidi gaidi, hata ndugu zangu kwenye familia watanichukia, wewe ulifikwa na nini ukafanya mambo kama haya we?
Jamani, mie sijafanya hayo mambo, sina, haiwezekani, wote ndio wanakusingizia hawa, nitakuwa gaidi kweli machoni mwa watu. Ndo mfano nakupeni, sio tuko darasani hapa, mnanifahamu eh? Kwa hiyo propaganda ina athari kubwa sana na inatumika. Waliifanya jamaa hawa ya kumfanya Muhammadi kuwa si mtu mzuri, na yakazalikana majina kwake, akaitwa Majnun, akaitwa Sahir, akaitwa hivi, akaitwa hivi. Hasa wanapotangaziwa haya mambo, watu wa mbali wanaelewa, watu wa Maka wamepatwa na msiba, kuna jamaa mmoja hana akili vizuri, kaja anawasumbua kweli kweli. Lakini anayesadifu kuja kuonana naye live wakaongea, ajua nilipokea wrong information, kumbe hayuko hivyo nilivyokuwa naambiwa, yuko tofauti. Lakini lilivyotangazwa jambo, wasikilizaji walilichukua kama lilivyotangazwa na wakaamini ni kweli vile ilivyotangazwa. Kwa hiyo na hili jambo walilifanya, yuriduna liyutfi'u nura Allahi biafwahihim wallahu mutimmu nurihi walau kariha alkafirun. Yani kama kwamba wamesimama juu ya mgongo wa ardhi hapa, jua linawakera, ati wanalipuliza kwa mdomo lizimike. Lakini Allah yeye mpango wake lazima utimie tu, hata kama wapinzani wake watakasirika, watachukia. Wametumia hiyo silaha ya propaganda. Jengine ambalo walilifanya ni mateso makubwa na mauaji. Maudhi madogo madogo yalianza mwanzo, lakini walivyoona ndo kwanza huyu jamaa kila akihubiri anazidi kupata watu, wakafanya mateso makubwa ya kudhalilisha yaliyokuwa yanazaa vifo vibaya vibaya, watu wengine wakawa wanakufa. Lengo lile lile, watishike watu wengine waseme hii dini ya Muhammad sio dini bwana, unatafuta matatizo bwana, huko usende bwana, unatafuta matatizo. Yani hata wewe kushika dini kumbe unatafuta matatizo. Bora uende motoni kwa kukwepa matatizo duniani, utafute matatizo ya kudumu ya akhera. Kwa hiyo na hili lilifanyika. Jengine katika walilolifanya, walivyoona mateso na mauaji hayasaidii, watu wanastahimili mateso mpaka wanakufa, hawataki kubadilisha msimamo, wakasema tutamalizana jamaa, tutamalizana sisi sote ndugu, halafu hapo mbele madhara ya hichi tunachokifanya yatakuja kuwa ni makubwa kwa watakapopata nguvu hawa ya kuja kulipizana visasi. Sasa tufanyeje? Wakaja njia ya mazungumzo, kukaa mezani. Walitafutwa watu fasaha wa kusema, wakatumwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallama, au walianza wengine kutumwa kwa ami yake, sema na mwanao bwana, tunakuheshimu, kama anataka mali sisi tutachangishana matajiri wa Maka sote, tumchangie kila mmoja kwenye mfuko wake kidogo kidogo mpaka yeye atuzidi sisi kwa utajiri, lakini ili analolitangaza awache. Kama anataka cheo, ana kipaji cha uongozi, anataka uongozi tu juu yetu, tuko tayari kumtawaza awe mfalme, aache kutangaza utume, awe mfalme wetu, lakini nje ya dini anayoitangaza. Takuwa mfalme wetu hapa sisi Maka, Muhammad. Kama anataka maisha tu na starehe, tutamtafutia binti mzuri wa tajiri yoyote katika matajiri wetu, atakayeridhika naye aoe. Sasa hivi ni vitu vya kuitana mezani, ambapo panakuwa na mitego mitego kwenye mazungumzo ya hadaa hadaa. Ukiwa mjinga, ukikubaliana na watu, basi wao wanakuwa wameona mbali, kama macho yako wewe mafupi huoni. Baada ya makubaliano wameshakufunga tayari, bwana, tumekubaliana hivi, mbona unaenda tofauti? Mtume akaitwa akaambiwa hayo, akasema hata kama wangelinipa jua mkono wangu wa kulia, ni kitu ambacho hajamiliki binadamu yoyote, wanipe na mwezi wa ushushe ni umiliki kwa mkono wangu wa kushoto, niwe ninajua na mwezi. Masharti ya kupewa hivyo vitu niache hii fikra niliyopewa, wallahi siachi mpaka nife au litimie ninalolitangaza. Alikuwa na msimamo huo. Kwa hiyo kwenye makubaliano sawa, kubali kubali kubali.
Watu wanapoingia kwenye uwanja huu wanakuwa werevu sana, na yanakuwa mara nyingi yale mnayokubaliana wanazidiana watu akili. Unaona, Afrika bara letu lina utajiri sana, rasilimali zetu ni nyingi, lakini sisi wenyewe tulivyo wapumbavu, rasilimali za Afrika zinatumiwa na wenye akili ya dunia yao. Sisi tukabakia tunapewa silaha, tunatwangana tu wenyewe kwa wenyewe, tunawekana ndani, lakini watu ndo wanaotumia rasilimali zetu kwa mikataba ya kijinga jinga tu. Tunapokaa tukasaini mikataba, hatujui malengo, hatuoni ndani, fikra zetu fupi. Kwa hiyo tunakuwa tunauziwa vya kwetu wenyewe. Sasa hili Mtume alifikishiwa pia la kuitana kwenye mazungumzo, lakini na yeye alikuwa anaenda kwa wahai, si mpumbavu. Hakukubali tu mazungumzo ambayo athari yake ingelikuja kuwa ni mbaya baadaye. Na mara nyingi alikuwa akikaa kuzungumza na watu, kabla hajawafiki au kukataa walichozungumza, wahi unashuka, anapewa maelekezo, hichi kubali, hichi kataa. Njia hii nayo iliposhindikana ya kukaa kwenye meza wakazungumza, njia ya mwisho ambayo ilikuwa hawana jinsi makafiri lazima watumie, ikawa ni vita. Wakaunda majeshi, wakaunga nguvu zao, wakatiliana mikataba ya itifaki, makabila na makabila yakaungana, wakaunda nguvu moja, wamshambulie kwa vita, wamzime mara moja. Lakini vyote hivi Allah alikuwa yuko pamoja naye mpaka akashinda maadui zake, na kile alichotumwa kikawa kama alivyoahidiwa. Kile alichotumwa kikawa, Uislamu ukasimama mpaka ulifika wakati wa Umar ibn Abdul Aziz. Mipaka ya Uislamu ni kuanzia Siberia kule kwenye nchi za Kirusirusi mpaka Afrika ya kaskazini, na kuanzia mipaka ya Indonesia huko mpaka Afrika ya Magharibi. Ili eneo la katikati na Ulaya yote hiyo ilikuwa ni dola ya Kiislamu na makao makuu yalikuwa yako Madina. Kwa hiyo aliletwa kwa lengo na lengo lilitimia. Huwa alladhi arsala rasulahu bilhuda wa dinil haqi liyudhhirahu ala dini kulli walau karihal mushrikun. Allah ndiye aliyemtuma mtume wake akampa mwongozo awaongozee watu, akampa na mwenendo wa maisha ambayo ustaarabu wote wa binadamu uko humo. Mwenendo huu wa maisha ambao ndo dini ya haki, alikusudia au ushinde dini nyingine zilizopo, hata kama wapinzani watachukia. Huwaladhi, yeye Allah ndiye ambaye arsala rasulahu bilhuda, alimtuma mtume wake akampa hidaya, the guidance, wa dini lhaqi, akampa na dini ya haki ambayo dini ni the way of life, mwenendo wa maisha. Liyudhhirahu ala dini kullihi, ili dini ya huyu mtume wake ishinde dini nyingine zote zilizopo duniani. Mwenendo wa maisha watayoishi watu wa dini hii utakuwa ndo wa ustaarabu na uadilifu zaidi kuliko mienendo mingine yote iliyopo duniani. Walau kariha alkafirun, hata kama makafiri watachukia. Kwa hiyo hili lengo lilitimia na mtume amekufa, kesha kamilisha majukumu yote ambayo kwayo alitumwa hapa duniani. Wala hadha alqadri yakif, naishia hapa. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Kama kuna maswali yaendane na nilichozungumza ndani ya mada, nafikia hapa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Sasa wakati ni kwetu, nafasi yetu sasa kuweza kumuuliza shekhe, lakini kama alivyotangulia yeye kusema tuulize mule mule ambapo yeye kapita, kwa maana tuulize katika hii mada ambayo amehudhurisha siku ya leo. Hivyo mwenye suala kama kawaida tunapokea masuala matatu. Baada ya hapo yatatolewa ufafanuzi na tutaendelea na utaratibu inshallah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam warahmatullahi wabarakatuh.
Jina langu naitwa Abdul Karim Khamis. Sheikh, Sallam, kidogo na maswali mawili. Swali la mwanzo lipo katika kulingania. Wakati Mtume alipokuwa analingania dini, alikuwa analingania vizuri tu, lakini utakuta kuna baadhi ya watu kwa wakati wetu huu wa sasa hivi wanalingania dini yani kibubusa. Kwa mfano, labda atakukuta upo nje au atakukuta upo msikitini, anakulingania hakuachi, yani kuanzia saa 1 pengine mpaka saa 2:30, saa 3, yani ukitaka kuondoka shekhe usiondoke, ukitaka kuondoka shekhe usiondoke. Kwa hiyo vipi hii inafaa au haifai? Na swali jingine, wakati Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wakati bado alipokuwa hajalingania, kuna watu au kuna makosa yalifanyika katika umma na kuna wengine wakafariki, Mtume bado hajawahi kulingania. Je, hawa watu haya makosa waliyofanya hukumu yao ni nini? Yani watasamehewa kwa sababu ndo hawajapata mtume au itakuwaje? Nimemaliza.
Naam, suala jingine. Tafadhali.
Assalamu alaikum warahmatullahi. Si bora nijibu, maana sijanukuu, nitakuja kuyasahau, nimjibu mmoja mmoja. Najibu kwanza kwa kila muulizaji. Huyu bwana kauliza maswala mawili, lakini swali lake la kwanza hakuniuliza mie, kawauliza walinganiaji wanaong'ang'ania. Sasa mimi siwezi kuwajibia wala kuwasemea, isipokuwa nitakushauri wewe kwamba ufahamu sisi kama binadamu tunatofautiana tabia, we differ in thoughts, na madam tutakuwa tunatofautiana, basi penye vingi mtu huwa anachagua. Umefahamiana? Penye vingi mtu huwa anachagua. Hata ukaenda kwenye duka la nguo, wewe una hela ya kununulia nguo moja tu, lakini zote nzuri. Sasa unatafuta tu moja katika zile nzuri nyingi. Basi na hili nakushauri kwamba walinganiaji ni wengi, lakini uwezo wao unatofautiana. Chagua yule ambaye unahisi umeridhika na hoja zake na dalili zake, usikilize. Mwingine wala usimbishie wala usitukanane naye, kile ambacho hukukielewa hukukiwafiki mwachie tu mwenyewe. Lakini tunatofautiana. Na ukisoma hadithi utakuta hivi tu kwamba kuna watu watakuwa wanahubiri hivi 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 hivi, kuna wengine wanafanya hivi. Sasa hizo tofauti za watu tuwaachie wenyewe, lakini wale watu wanaolinganiwa wao ndo wanatakiwa wawe na werevu wa kuchagua. Suala la pili la watu waliofanya makosa wakati hawajalinganiwa bado, hili pia tunamwachia Allah mwenyewe Subhanahu wa Ta'ala. Hakuna mwenye uwezo wa kujua hawa watapelekwa peponi kwa sababu walikuwa hawajalinganiwa, au wataadhibiwa kwa sababu wameishi maisha ya dhambi. Hawa huwa anaachiwa mwenyewe Allah Subhanahu wa Ta'ala, anajua hukumu ya kuwa hukumu. Lakini mwenyewe tunachojifunza katika Qur'ani, Allah sema wa in min ummatin illa khala fiha nadhir, hakuna umma uliopita hapa duniani isipokuwa muonyaji aliyetoa taarifa za Mungu alipita, taarifa zilikuwepo. Kwa hiyo hata kama kabla ya kuja kwa Mtume Muhammad watu wengine walikuwa wanahesabika kwamba ni waumini kwa kufuata vizuri vitabu vilivyopita, Taurati na Injili, lakini wengine walikuwa washavitelekeza Taurati na Injili, kwa hiyo walikuwa wanaishi maisha ya makosa kwa sababu wanakwenda kinyume na maandiko yaliyokuwepo wakati huo. Na kabla hajaja mtume, mafunzo huwa yanafuatwa ya mtume aliyepita. Pakishaharibika totally, ndo Allah huleta mtume mwingine. Sasa nini wamefanya inategemeana na nafsi ya mtu. Mwingine anajua hichi kitu dhambi, lakini anakipenda anafanya. Mwingine hajui, ufahamu wake tu mbaya, basi Allah anajua nani amchukulie dharura na nani atamwadhibu kwa sababu kafanya makusudi. Wallahu aalam. Naam.
Assalamu Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Naitwa Suleiman Ali Juma, natokea Masjid Juma Mombasa. Sheikh, nashukuru sana kwa taaluma ambayo umepa leo. Alhamdulillah, naamini mimi na wenzangu vichwa vimefunguka kwa kiasi kikubwa, alhamdulillah. Jazakallahu khair. Sheikh, nilikuwa na masuala mawili mafupi.
Antum kadhalika.
Swala la kwanza, kuna hii hadithi maarufu ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambayo inasema balighni walau aya.
Balighu anni walau aya.
Naam, naam, yani nifikishie japo kwa aya moja.
Naam.
Hii naomba Shehe utufahamishe kwa upeo wako imekusudiwa nini, kwa sababu katika mazingira yetu kila mtu naona kaifahamu kivyake na kila mtu anakifahamisha kivyake. Wako wanasema hata kama hujui kitu upeleke, lazima ukuje kitabu upeleke, nafikiri kwa namna hii. Sasa nataka kwa upeo wako inshallah Shehe utufanulie hilo la kwanza. La pili, Sheikh umetufanulia kwamba Mtume Muhammad sallam alikuwa na sifa ya Sadiq al-Amin na alianza kazi ya dawa tayari sifa hiyo anayo. Je, na alipata mitihani kama ilivyoelezea hapa sasa hivi, mizito mizito. Je, sisi katika mazingira yetu ambao sio Sadiq al-Amin, hatuna msingi huo, na imefika time sasa mtu anabadilika, nini ufanye ili jamii ulifanyia dawa ikubali? Ni hayo. Ni hayo Sheikh.
Hadithi balighu anni walau aya, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anaongea na watu ambao wamesoma kwake, wanaelewa na wanafahamu malengo ya kutumwa kwake. Kwa hiyo kile ambacho yeye kasema Mtume hakuwa na nafasi ya kukisambaza yeye mwenyewe binafsi dunia nzima. Hakusafiri sana Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini Warusi huko wamepata Uislamu, Wachina wamepata Uislamu, Afrika tumepata Uislamu, wala huko Mtume hakufika. Sasa alikuwa anamaanisha wale ambao wamejua kitu kutoka kwake wakipeleke mbele, wasitosheke nacho wenyewe tu. Kama ingekuwa ndo wamemalizia wale wa Arabuni, ingebaki Arabuni tu dini. Kwa hiyo ndo akawaambia hivyo. Na siku nyingine katoa hutuba pale Arafa, katoa sehemu mbalimbali, akawa anawaambia hilo jambo Mtume watu waliopo pale, liyuballighi shahidu minkumul ghaiba, aliyopo hapa aliyenisikia nilichokisema awafikishie wengine ambao hapa hawapo. Sasa wewe hujui kitu, utafikishaje kitu wala wakati hujui? Wale walikuwa wanajua walioambiwa. Kwa hiyo ukijua chochote, hicho unachokijua chochote, usitosheke kubakia nacho, ukisogeze, ukiforward kwa mwingine, kama mnavyopelekeana message kwenye mitandao na picha. La kwanza hilo limefahamika. Ufanye kitu ukiwa una ujuzi nacho. Kama huna ujuzi nacho utapotea na upoteze wengine. Wale walioambiwa hivyo ni wenye kujua, wafikishe kile wanachokijua kiwanufaishe watu wengine ambao hawajakipata. La pili nishalisahau hapa hapa, hebu rudia lile swali la pili. As-sidq wal amana ni sifa za muumini yoyote yule. Ili Uislamu uje katika taswira yake mpaka watu wengine wahusudu kwamba Uislamu ni dini. Kama ulivyokuwa hapo ulipostawi, watu walikuwa wanasilimu kwa kuona tabia tu za Waislamu. Kwa hiyo Uislamu pale ulipostawi, wale Waislamu huwa wana hizi sifa nzuri nzuri zinazoitwa makarimul akhlaq. Sio hizo mbili tu, asidqu ukweli, al-amanatu uaminifu, al-adlu uadilifu, na nyinginezo nyingi sana sifa za watu wema. Sasa kama mimi si mwaminifu, alaumiwe Mtume kwamba mimi Muislamu lakini sio mwaminifu, hiyo itakuwa ni kosa langu mimi. Sasa kila mtu ambaye anapenda kufanikiwa anatakiwa ajitume kujipamba na hizi sifa nzuri: ukweli, uaminifu, uadilifu. Watu wa aina hii wakiwa pamoja kwenye jamii ndo wanatengeneza taifa la watu wazuri linalopiga hatua ya maendeleo. Unajua, wakati wa huyo Umar ibn Abdul Aziz watu walikuwa wanatoa zaka na wengine wanapewa zaka, wanaopewa zaka wanakataa, wanaikataa zaka. Sasa mimi mwenyewe nishatoa kwa sababu nayo mali imefikia kiwango na imepitiwa na mwaka, nimeshatoa kuwapa maskini, sasa mimi napokea nini?
Na kwa kama nakirudia chongo nilichotoa. Kwa hiyo Baitul Mali ilikuwa inajaa kwa sababu watu wa wakati huo ni waaminifu. Yule mwenye nacho sio mpaka asimamiwe asukumwe sukumwe, ikishafikia nisab, imepitiwa na haul, tarehe yake mwenyewe anajua, anapeleka mwenyewe, anajua hii sio haki yangu. Watu wema wote waambiwa fi amwalihim haqqun lisaili wal mahrum, kwenye mali zao wanajua mnaingizwa haki sio yake, haki ya watu wahitaji, wanaoomba na wasioomba. Sasa anaitoa haraka haraka kusafisha mali yake, anaipeleka kunakohusika. Watu wanaofikia kiwango hichi wenye sifa hizi ndo wanakuwa watu wazuri. Sasa jamii yetu sasa hivi imepotoka. Mi huwa kuna mambo nilikuwa nayaona wakati wa udogo wangu, wakati wa uzee wangu sasa hivi nayaona yametoweka. Wakati wa udogo wangu, kama una baskeli, una pikipiki, unatoka safari Donge, unakuja zako mpaka Chuini, unamkuta mtu anakuja mjini kwa mguu, haikupi roho usimchukue. Lakini sasa hivi unampita hivi hivi kama humjui huyu ndugu yangu, baba mmoja mmoja au rafiki yangu, unampita hivi hivi kwa sababu ushasikia matukio 10, 15, mtu kampa mtu lifti, kachomekwa bisibisi ya mbavu, jamaa akachukua pikipiki. Huwezi kukuta mnyumba ina mtu anakula chicha, chicha zile watu hukaanga hivi, zile zilizochujwa nazi, anakaanga mtu anatia na chumvi kidogo, ndo anapata mlo kwa sababu ya umasikini. Lakini leo ukaenda mtu, kuna mtu mjane anafanya hivi, ukasema umkirimu chochote, utaambiwa umebaka. Watu washapewa kesi za ubakaji kwa ukarimu wao tu. Dunia ilivyobadilika. Sasa hili nani utamkamata mchawi nani? Tumeharibika sisi wenyewe. Yaani yale ya kufanywa na Waislamu hayafanyiki sasa hivi. Ukiyafanya unaenda zako jela. Sasa tufanyeje? Ukiyafanya utakuwa gaidi, ukiyafanya utaitwa wewe mbakaji, ukifanya hayafanyiki. Pamebadilika. Sasa ndo tuone hii taswira ya jamii yetu ya Uislamu ya leo na huko nyuma ilivyokuwa. Watu walikuwa wakarimu, mtu analima mwenyewe ndizi yake shambani, hajaiona mtu yoyote. Akiiona nzuri anasema hii haistahiki kula, mimi nampelekea fulani. Anaikata shamba anampelekea mtu zawadi. Hayo mambo sasa hivi hakuna. Vipi amekufa sijui. Vipi tutayahuisha? Ngumu. Maana ukiyahuisha hayo ndio unatafsiriwa vingine. Umenifahamu vizuri? Alhamdulillah. Yameisha maswali.
Nadhani.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Shekhe, alhamdulillah kwa Allah kukuwezesha leo kufikia hapa, na Allah kujalie kila la kheri.
Naam.
Mimi swali langu nauliza kunako Mama Aisha na Muawiya. Mama Aisha na Muawiya nimepata kusikia wao walipigana vita. Sasa vile vita vilikuwa vya namna gani mpaka wakapigana? Na je, ilikuwa imani yao imepungua au imekuwaje mpaka wakapigana?
Mama Aisha na Muawiya hawakupigana vita kwa mujibu wa ufahamu wangu mimi, lakini ni masala haya ambayo tumeyazungumza kwenye mada ya propaganda. Jambo likitangazwa sana, nimesema likiingia masikioni mwa mtu hulizoea akalibeba. Sasa wakati ule kulikuwa kuna ukinzani, inawezekana tujalie, na ndivyo inavyosemekana, wote ni Waislamu. Aisha na Muawiya hawakugombana, isipokuwa kulitokezea mzozo wakati wa ukhalifa wa Saidina Ali baada ya kufa Uthman ibn Affan, ambao ni mpango wa nchi zile zilizoangushwa kubwa za magharibi Na mashariki, Roman Empire na Persian Empire. Dola hizi ziliangushwa na Uislamu, zikasambaratika kabisa, lakini wataalamu wake walikuwa hawakulala, walikuwa wanajaribu tutarejeshaje heshima zetu. Ndio tumezungumza kwenye mada Izza. Kwa hiyo walikuwa wanafanya kazi underground, wakapenetrate kwenye jamii ya Kiislamu tangu wakati wa Abubakari. Alipokufa Mtume tu, kama mnasikia, palitokezea wimbi la ridda, watu wakartadi. Lile si jambo la bahati mbaya, ni jambo ambalo lilikuwa planned. Watu wakashawishiwa, baadhi ya makabila ya Kiarabu, kama dini ni Waislamu, mshakuwa Waislamu, lakini heshima yenu tuchukueni wenyewe bwana, mtaburuzwaje na hawa watu? Huyo Mtume kashafikisha dini, lakini ninyi uhuru wenu na kujitawala wenyewe ni jambo muhimu. Kuna makabila mengi yakataka kujitenga, yajitawale yenyewe. Maana dola ilikuwa kubwa kama nilivyoitolea wasifu wake hapa. Abubakari akasema sikubali na siridhii hilo, akapigana vita, akarejesha heshima ya dola ya Kiislamu. Lakini vita baridi vilikuwa vipo vinaendelea. Na alipokufa Abubakari, Abubakari amekufa natural death, hakuuawa. Akashika Omar ibn al-Khattab. Omar ibn al-Khattab kasimamisha uadilifu mpaka dunia ika appreciate kazi yake. Lakini kwa sababu wale mainjinia wapo, Omar kauawa. Kuuawa kwa Omar hakuuliwa na Waislamu, ni mipango ya watu huko huko nje. Wamepenetrate ndani mpaka wakaja wakapata mbinu, wakapata chance, wakaitumia, wakamuua kwenye swala ya asubuhi. Na kama mnavyofahamu wasifu wa viongozi wa Kiislamu, hawakuwa na huu ulinzi kama uliopo hapa leo, kwamba akitaka kufunga safari barabara zote zinafungwa, ukaguzi wiki nzima unafanywa, njia gani atapita, saa ngapi na vipi. Labda hawa ndo wamejifunza baada ya hayo matukio kulinda viongozi wao, lakini hawa kina Omar hawakuwa na ulinzi kama hivi. Kauawa Omari. Baada ya kuuawa Omar, Waislamu wakachagua kiongozi mwingine, kakaa Uthmani. Uthmani sasa, kila zama zikienda, ule ubora na ufanisi kwenye dola unapungua. Omar kauawa, kakaa Uthman. Uthmani naye pakatokezea fitna sasa hii katiwa ndani ya Waislamu wenyewe. Wengine wakawa wanamchukia, wanasema hatendi haki, haongozi vizuri, na wengine wanasema yuko sawa. Mvutano ukaja mpaka kikundi cha wanaomchukia wakafanikiwa wakamuua, lakini uchochezi unatoka nje. Hawa wanaofanya vurugu ndani wanafanya under remote control. Sasa kuuawa Uthmani, watu wameshapandikiza mambo yao kwa watu wanaowaona wanatumilika, wananunulika. Muawiya alikuwa ni gavana wa jimbo la Sham, kama mkuu wa mkoa wa mkoa wa Sham, lakini kwa kupenda kwake madaraka na kwa kutumiwa na watu wa nje na kwa sababu wanajua udhaifu wake walivyokuwa wanaenda naye, Muawiya akawa sasa hakuridhika na chaguo la waumini baada ya Uthmani kumtafuta mrithi wa Uthmani, akawekwa Ali ibn Abi Talib. Sasa Muawiya akajitangazia Shamu yake ni nchi, kaunda jeshi lake kwa msaada wa hao watu planners, na akawa anagombana na Ali ambaye ndo Amiri al-Mu'minina. Chanzo na sababu wanasema Ali kakataa kulipiza kisasi cha kuuawa kwa Uthmani, itakuwa yeye karidhika na lilofanyika au ana mchango wake katika kuuawa kwa Uthmani. Muawiya akatangaza yeye anataka alipize kisasi kwa watu waliomuua Uthmani. Kwa nini auliwe kiongozi wetu alafu pasiwe na kisasi? Hasa nani alipiziwe kisasi? Wakatofautiana rai. Sasa Muawiya na Ali ndo waliogombana. Ali ndo Amirul Mu'minin aliochaguliwa kihalali, Muawiya na yeye anasema Ali hafanyi sawa, kwa hiyo mimi nataka uongozi nilipize kisasi kwa Uthmani. Hasa panapotokezea watu wametofautiana na kila mmoja anajenga hoja kwenye maongezi, wasikilizaji sisi huwa tunachangia rai, mimi naunga mkono rai ya fulani na mimi naunga mkono rai ya fulani. Na kwa sababu hawa viongozi wana vipaji na wanajua madhaifu na kutumia vipaji vya watu wengine, Muawiya alifanikiwa yeye Kumteka Mama Aisha kuwa yuko katika upande wake. Mama Aisha kaunga mkono, lazima madam kiongozi wetu mpenzi wetu kauawa, kisasi kiwepo, ndo akaingia kule. Umenifahamu muulizaji? Kwa hiyo sio Aisha na Ali wamepigana, palikuwa pana kambi mbili, Mama Aisha akaunga mkono kambi moja katika hizi mbili. Na aya Qur'ani inatuelekeza wa in taifatani minal mu'minina qatatalu fa aslihu bainahuma fa in baghat ihdahuma ala al-ukhra faqatilu allati tabghi hatta tafia ila amri llah. Kwa hiyo yamejiri yaliyojiri, hata baadaye akaja akarealize mwenyewe Mama Aisha kwamba kule kakosea, akaja akaachana na hiyo islafu na kushabikia upande mmoja. Pametokea mambo mengi katika historia ndugu zangu, na sina nafasi ya kuyazungumza hapa sasa hivi. Lakini Mama Aisha msije mkamlaumu, hakuwa na kosa. Panapo rai nyingi, na kwa sababu wewe una elimu, unaweza ukaja ukaingia kwenye mtego ukasapoti rai ya mtu ambaye sio wa haki. Maana wao ni werevu, wanajua kutumia hizi points. Ukashabikia rai yake, ukaibariki, na watu wakaona kumbe hata na fulani yuko upande ule, basi na mie nakwenda kule. Watu wanajua kuwatumia watu, hata si mashehe wako bwana wanachukuliwa na kwenye sehemu fulani. Sasa waumini wa kawaida tunabariki, kumbe ile sehemu inafaa, shehe fulani yuko, shehe fulani na shehe fulani. Shehe katumika, kauza sura kule, anawaburuza na wengine. Nafikiri nimefahamika, eh? Lakini mnifahamu vizuri, msinifahamu vibaya, msije mkanirejesha tena kule, sitaki niende tena.